Habari yako ndugu na rafiki yangu, mwalimu mwenzangu, mwimbaji wa nyimbo, karibu tena katika wasaa mwingine ambapo tunaendelea kushirikishana katika mashauri yanayohusiana na swala la muziki. Leo nakuja na habari inayosema nimetunga wimbo lakini naogopa kuufundisha. Je, ulishawahi kupitia uzoefu kama huo? Nimetunga wimbo lakini naogopa kuufundisha. Mara kadhaa nimepata jumbe mbalimbali kutoka kwa marafiki zangu, hasa walimu wenzangu ambao mara kadhaa ndio walikuwa wakianza huduma hii ya utunzi wa nyimbo, na wakaniambia, mwalimu Enock, unajua nina nyimbo karibu 20 sasa, kila nikizitunga nimeziandika tu, lakini naogopa kufundisha. Na sababu hasa ambazo nimekuja kufikiri nini hasa kilichowafikisha hapo, wanafikiri nitamfundisha nani? Wakati gani? Atanichukuliaje? Atanionaje? Nitakaowafundisha watanicheka. Isitoshe, kwaya ninayoifundisha ni kwaya kubwa, mimi ni mtu mdogo. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi sana. Kwa katika jambo kama hilo, mtu anaogopa kabisa kufundisha wimbo alionao na atabaki kuwa hivyo. Leo nitakupatia mbinu kadhaa za kufanya ili uepukane na swala hilo, kutunga na kuogopa kufundisha. Leo nitakwambia unapotunga uanze kufundisha. Zipo mbinu mbili ambazo binafsi pia zimeweza kufanya kazi kwangu. Kwa hiyo ninachokupatia ni ushuhuda na ni sehemu ya kitu ambacho kinafanya kazi. Anza na kundi unalolimudu. Anza na kundi unalolimudu. Katika kundi unalolimudu hapa ninamaanisha nini? Kuna mtu anatamani anapotunga wimbo moja kwa moja akafundishe kwaya yao ya kanisani, wakati ndio akiwa anaanza. Sio mbaya, inawezekana, lakini wakati fulani mbinu ya jambo hili limewafanya watu kukata tamaa, kwa sababu unawapelekea wimbo watu ambao wamezoea kufundishwa nyimbo nyingi zenye ufundi mwingi, zenye mambo fulani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunapopeleka wimbo, yawezekana wasiupokee, maana wewe una mambo mengi ya kujifunza, wasiupokee vile ambavyo ungedhani. Hiyo inawakatisha tamaa walimu wengi sana. Sasa ninaposema kundi unalolimudu nini? Katika ngazi ya awali, tafuta kundi unalolimudu. Hapa ninazungumzia anaweza kuwa rafiki wa karibu, mwimbaji mwenzako. Wanaweza kuwa marafiki kadhaa unaofikiri ni marafiki zako tu, ambao unaweza ukawaambia, rafiki, njooni niwafundishe wimbo wangu, najifunza kutunga, siku hizi nimeanza utunzi, njooni kufundishe wimbo. Mfundishe huyo. Huyo ni rahisi kama kuna mapungufu akayabeba na ukaenda ukapanda vizuri. Lakini pia wako watoto. Watoto ni darasa zuri sana la kuanzia. Waite watoto wadogo. Kwa wale waumini wenzangu, mara kadhaa mimi wakati ninaanza nimewatumia sana Pathfinder na Adventure, watoto wadogo. Ninawaita, anza kuwafundisha. Hawana kuuliza, wao hawajui huu wimbo huu ndio maridadi, huu hautakiwi. No, wao wanachojali ni kuimba. Na uzuri wa watoto ni kwamba utakapowafundisha wao wanashukuru sana na wanakuheshimu kama mwalimu. Kwa hiyo utakapowakusanya watoto na kuwafundisha wimbo huo, kwako itakupa nguvu, maana kuna siku watoto watawimba, iwe ni kanisani, iwe ni mahali fulani. Tayari hiyo ni ngazi ya kupanda. Utaachana na tatizo la kutunga nyimbo na kuziweka kando, maana unaogopa pa kuanzia. Kwa hiyo anza na kundi unalolimudu. Wanaweza kuwa marafiki, watoto wadogo, lakini inaweza ikawa familia yako. Nimefundisha nyimbo nyingi sana nikiwa darasa la tatu, familia yangu, dada zangu nawaita, leo nina wimbo, na wanakaa wanasikiliza, ninawafundisha. Kwa hiyo nikawa na kwaya ya nyumbani inayoimba, kwa hiyo ikanitia moyo sana kuendelea. Na baada ya hapo sasa ndipo nilipoweza kupata nafasi ya kuendelea kufundisha pia hata kwaya. Kusema haya simaanishi ya kwamba huruhusiwi kufundisha kwaya moja kwa moja, lakini najaribu kuangalia kuweka msingi ambao hautakukatisha tamaa haraka. Lakini mbinu ya pili, mfundishe mwalimu mwenzako ambaye atakwenda kuufundisha ukiwa naye. Inawezekana hujanielewa. Yaani zungumza, mtafute mwalimu, mwambie nina wimbo, halafu mwambie ila mimi naogopa kufundisha, naomba nikufundishe wewe.
Ni uimbe mbele yako, halafu wewe ukisha ufahamu, wewe ndio ukaufundishe. Kwa nini? Unaweza ukamtumia mwalimu huyu kwa sababu yeye amezoea, amezoeleka, ikawa rahisi kwako, yeye akaubeba kama sehemu ya wimbo wake, lakini ni wako, na wakati anaufundisha ukaenda naye. Kwa hiyo atakuwa akielekeza. Unaona kwa nini natumia mbinu hii? Wale watakaopelekewa wimbo wanaupokea, na wanaupokea kwa sababu yawezekana ni mwalimu anayemfahamu, ni mwalimu wao. Kwa hiyo wataupokea katika namna chanya pasipokuwa na vitu vingi vya kukosoa, lakini wakati huo mwalimu huyu anajua wimbo huu ni wa rafiki yangu huyu na anahitaji kupanda katika huduma hii. Kwa akiufundisha vile na wewe uko pale, kama kuna vitu vya kufanya wakati fulani atakuuliza hapa tunafanyaje, tunafanyaje. Wimbo ukishakamilika na kama kuna vitu anaweza akaviweka sawa, baadaye sasa taratibu ataendelea kukupatia nafasi. Hebu leo tuelekeze kipande fulani, tuelekeze kipande fulani, fanya hapa, fanya hapa. Na kwa kufanya hivyo utajikuta ya kwamba tayari umekwisha kuanza kuendelea kufanya vizuri zaidi. Mbinu hizo mbili zina mchango mkubwa sana kukuondoa mahali ulipo sasa, ambapo unaweza ukatunga wimbo na ukaogopa kabisa kufundisha. Zingatia mbinu hizo mbili. Anza na kundi unalolimudu au mfundishe, mwelekeze mwalimu mwenzako kaufundishe, lakini nawe ukiwepo hapo. Asante sana, sina mengi ya ziada hadi kufikia hapo. Ikiwa una maswali waweza kuniandikia katika comments, lakini endelea kufuatilia, tuendelea kupatia na kushauriana kuhusiana na swala mzima la muziki. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Asante sana.